Wachimbaji, naitwa John Wambura Bina, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Madini Tanzania, nikiambatana na Makamu wa Rais ndugu yetu Tesha na mwenyekiti wa mkoa wa Tanga, lakini pamoja naye kaimu mwandishi wa habari ndugu yetu Kurwa. Niko mbele yenu kuzungumza na wachimbaji, lakini haswa kwa wale watu walio wachimbaji walikuwa wanaelekea Canada mwezi uliopita. Lengo kuu ni kuwaambia nini kinachoendelea. Cha kwanza kabisa ni kuhakikishia tu kwamba safari ya kwenda Canada kama tulivyotarajia bado ipo, na sio Canada tu, tunafikiria zaidi kutizama kwenye nchi ambazo tunaweza kupata faida. Ambacho nataka niwahakikishieni tu wachimbaji ni kwamba lengo la FEMATA, hatuna nia mbaya, na tunavyoandaa hizi safari za kwenda nje, hakuna mtu anakuwa na nia mbaya, lakini hatuwezi kuzuia wachache wanaweza kujitokeza wakawa na nia mbaya. Lakini hiyo tuendelee kuhakikishia tu kwamba FEMATA ipo leo na ipo kesho, na mtu yeyote mwenye nia mbaya hatapata nafasi. Ambacho naweza nikasema tu kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba safari hii ipo tarehe 24 mwezi wa 4 na nyingine itakuwa tarehe 11 mwezi wa 6. Ni kwa nini tumejaribu kuweka hizi safari ziwe mara mbili? Ni kwa sababu ya mahitaji ya Wakanada. Canada ni nchi kubwa, iko very limited sana na mambo ya watu wengi. Ni lango ambalo watu wengi wakienda hawapendi kurudi, kwa hiyo lazima wako very limited ku control watu. Na kuna sababu nyingi ambazo zilisababisha tuweze kusafiri, na kubwa zaidi ilikuwa ni vita ambayo ilikuwa ikiendelea Mashariki ya Kati. Kama mlivyoona, baadhi ya wachimbaji walishindwa kufika, na baadaye serikali yetu tuishukuru kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan kama kiranja mkuu kabisa wa nchi yetu aliliona hili na akatuma ndege kwenda kurescue Watanzania walikuwa wamekwama kule Dubai. Sisi kama shirikisho tunapongeza sana, na tuendelee kumhakikishia mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba bado tuna imani na serikali yake. Kwanza ni kuwaomba wachimbaji waliokuwa wanaenda Canada wawe watulivu, wajione ni wenye hadhi kubwa. Kwanza kwa wale waliopata visa ya kwenda Canada, visa Canada si visa rahisi. Lazima tuwapongeze, lakini tuendelee kujitahidi kuhakikisha kwamba wengi wanapata visa zaidi ili tuweze kuaminika hata kwenye hizi nchi za European countries. Na niwaombe wale wachimbaji ambao wamepata visa wasipuze nafasi hii, waende Canada kwa sababu ilikuwa lengo lao. Unajua pia ukishapata visa kwenye nchi kama hii alafu usiende na zenyewe doubt zinakuwa nyingi, kwa nini huendi? Ni kweli kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa umelengwa, lakini kama FEMATA tumejaribu kufanya tafiti zaidi ili kuweza kutafuta maeneo mengine ambayo ni mahitaji yenu, na timu iliyokuwa inaongozwa na Dr. Bernard imenihakikishia kwamba maeneo ambayo mlikuwa mnahitaji, kwa mfano vifaa, elimu, kutembelea migodi, yako tayari kwa ajili ya kutembelewa na kujifunza zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuomba, nimeona baadhi ya kwenye magrupu na baadhi ya mitandao ikiandika ndivyo sivyo, au ndivyo ilivyo, lakini vizuri pia tukapata nafasi hiyo, na ndio imesababisha pia imesukuma niweze kuzungumza na wachimbaji wote kwamba nia ya FEMATA iko pale pale kuhakikisha kwamba inamtoa mchimbaji katika level fulani kumpeleka level fulani na kujua zaidi, kwa sababu dunia sasa si huwezi kuwa Tanzania peke yake, lazima uende ufikirie, uone wenzako wamefikia wapi, ili na wewe uweze kuwa na uwezo wa kufikiria kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wachimbaji wenzangu na wale ambao mko kwenye magrupu, ni waombe sasa kwa wale wanaoandika na wale waliokuwemo na ambao hawakuwemo, sababu naona pia ambao hawakuwemo na hao wanaandika. Lakini wengine wanaandika vizuri, na mimi niseme tu kwamba kuandika ni yenyewe ni sehemu ya kutukumbusha majukumu yetu, lakini nataka niwahakikishie kwamba majukumu yetu yako pale pale.
Na nataka niwahakikishie wachimbaji wote nyie mnaosafiri kwamba sisi na makamu wangu wa rais tunafuatilia jambo nukta kwa nukta, nukta kwa nukta. Mnatakiwa msafiri vipi na mkifika huko mfanye vipi, na sisi pia ni sehemu ya hiyo safari. Hii banchi ya kwanza, bahati nzuri makamu wangu amenihakikishia kwamba tunaenda wote. Kwa hiyo timu nzima ya FEMATA na wachimbaji baadhi tuko tayari kwenda. Hatuwezi kuwa kama shirikisho kubwa kama hili tukaomba visa alafu fursa ikatokea tusiende. Kwa hiyo tunakwenda.